Leo siku ya 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2016, naitwa Harris Kapiga. Karibu katika Clouds Habari.
Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Serikali ya Mkoa wa Dar es Salaam imefanikiwa kumaliza mgogoro baina ya mafundi gereji wa Tegeta Magereji na mwekezaji uliodumu kwa miaka kadhaa. Doto Bahem yeye anakuja na taarifa kamili.
Ukiona shangwe mahala basi ujue kuna jambo. Hao ni mafundi gereji wa Tegeta Magereji wakifurahia kupata eneo la kufanyia kazi baada ya kushindwa kesi mahakamani na mwekezaji, na hivyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuingilia kati na kuomba mazungumzo yaliyofanikisha kupata ekari 18 kutoka kwa mwekezaji.
Kusalenda hati yake ardhi, ili ardhi iigawe ile hati mara mbili, manake eka 18 magereji Tegeta, eka 14 zibaki kwake, ili sisi tuweze kwenda kugonga kuomba chumvi, lakini na yeye aweze kututumia sisi hata kama ni uwekezaji mwingine kwa ajili ya kufanya maendelezo na si kujipatia kipato.
Baada ya kufanikisha kupatikana kwa ardhi hiyo, mkuu wa mkoa Paul Makonda akatoa ombi kwa Wizara ya Ardhi.
Hati hiyo lazima itengenezwe iwe na jina lenu, badala ya kupelekwa mahala na kuambiwa hapa mmewekwa na serikali alafu hamna nyaraka yoyote ile. Kwangu nikasema hapana, tutaendelea kuambia hivyo, tumewapa eka 18. Baada ya miaka mingapi atakuja mtu mwingine anasema hapa mlipewa kimakosa, alafu watafungua watu kesi, wataenda mahakamani, tutashindwa kwa sababu hatuna nyaraka.
Kwa upande wake, mtunza hazina wa magereji Muniri Ramadhan akazungumza kwa niaba wenzake.
Tuliitwa wavamizi kwenye media live, lakini tumepambana mpaka tumefahamika sisi sio wavamizi. Na kwa hili ambalo leo tumefikia inaonyesha wazi kwamba sisi hatukuwahi kuwa wavamizi.
Uongozi wa Tegeta Magereji umepewa fursa kuwa msimamizi wa gereji zote jijini Dar es Salaam, ambapo pia watapatiwa maeneo mengine ya kuendeshea shughuli zao jijini humo.